Shalom baba.
Shalom.
Shalom kanisa. Mimi naitwa Dorothy Mwacha, ni mwenyeji wa Moshi lakini nakaa Sombetini hapa Arusha. Nilikuja kwenye madhabahu haya tarehe 3 mwezi wa 11.
Tarehe 3.
Mwezi wa 11. Kwa hiyo namshukuru Mungu tangia nimekuja mahali hapa. Nilikuwa na changamoto kubwa tangia 2018.
Aha.
Kwa hiyo changamoto yangu ilikuwa ni nyongo kupasukia kwenye mwili mzima na damu yote ikaisha, ina maana nyongo ikatawala mwili.
Yeah?
Nyongo ikatawala mwili kwenye mishipa ya damu kote. Damu yote ikaondoka kwenye mishipa ya damu, nyongo ikatawala.
Aha.
Kwa hiyo kutoa nyongo kwenye mishipa ya damu ni lazima upasuliwe operation ili nyongo iweze kukamuliwa kwenye mwili.
Ni nyongo.
Itolewe nyongo ilipasukia kwenye mwili, mfuko wa nyongo ulijaa ukapasuka.
Aha.
Baada ya kupasuka sasa nyongo inaenea kwenye mishipa ya damu, mwili mzima kuenea nyongo. Kwa hiyo baada ya nyongo kuenea sasa kutolewa hiyo nyongo ni mpaka upasuliwe operation ndio iweze kunyonywa kwenye mwili.
Ndio.
Nikafanywa operation 4 ndio nyongo ikaweza kuisha. Tofauti na hapo tena nikapatwa na tatizo, mume wangu alishafariki miaka mingi. Sasa kila siku nikilala nakuwa niko naye kwenye usingizi.
Eh?
Kila siku nikilala nakuwa niko na mume wangu kwenye usingizi.
Na amefariki.
Na alishafariki.
Alifariki mwaka gani?
Alifariki 2005.
2005.
Ndio.
Mpaka lini?
Yaani kuanzia 2007 sikulalaga usingizi kwa ajili naota niko naye tu muda wote kitandani.
Kai.
Kwa hiyo sasa nilipoangalia madhabahu haya kwenye internet, kwenye YouTube nikakuona baba.
Ukaniona?
Ndio. Nilipokuona nikapiga simu kwamba
Ngoja kwanza. Kwani ulikuwa umpendi tena mume wako?
nilikuwa nampenda lakini Mungu.
Bwana Yesu atusaidie sana. Kuanzia 2005 mpaka 2000 na ngapi? Na 23 anaishi na marehemu ndani. Mwangalie jirani yako vizuri, mwambie wewe unalalaga na nani?
Look at your neighbor clearly and ask them, with whom are you sleeping with, neighbor?
Pigie Bwana Yesu makofi.
Make a good clap for Jesus.
Kwa hiyo nikawa mimi silali hata siku moja.
Ukawa ulali
Kabisa kabisa. Kwa hiyo kila nikilala hata kama nikiomba usiku lazima tu usiku saa 9 saa 10 lazima mume wangu.
hata ukiomba.
Yaani siku moja moja ndio haje, lakini nikikazana kuomba ndio haje, lakini kama nikilegea anakuja tunalala wote.
Aha.
Basi baba, nilipoona madhabahu haya nikapiga simu kwamba siku za mahudhurio ya misa ni lini, nikaambiwa ni Ijumaa na Jumapili. Ndio nikaja ile tarehe 3. Nilipokuja hapa ukanionekania baba.
Na kuona katika unyonge, na kuona katika kinyongo kikali, naona kamba iliyofungwa juu yako kikamilifu.
In a great grudge I that is tied upon you.
Kila kona ya maisha yako ni kilio, kwa sababu ninaona kamba iliyofungwa na mtesi wako na amefunga kikamilifu.
Every corner of that's
Maana yake ni kwamba amekufunga kwa kila kitu.
oppressed and he has tied it perfectly. That means he has so every
Kwa hiyo kila kona ya maisha yako ni kifungo, ni kilio, sio kizazi.
that not your womb.
Kweli baba.
Yeah?
Kweli kabisa.
Did I know you before? Ulishawahi kuonana?
Siye kuonana na wewe hapana.
Hujawahi kuonana na mimi. Ndio mara ya kwanza kuingia kwenye hili kanisa.
Your first time here,
Mara ya kwanza kabisa.
Tulia. Naitwa Prophet Jackson.
Oh yes, my father.
Prophet,
Na nimekuja kazini
and I'm here
OG at work.
kwa niaba ya Mungu.
on behalf of God
Oh yes.
Utoke hapa na kilio.
to come out.
Amina.
Mama nisikilize, nimeanza kwenye nini? Kwenye kizazi, na umefungwa kwenye kifungo cha pressure.
You
Usiwe na amani.
have peace.
Kweli baba.
Iwe mchana iwe usiku, anamuona kila mtu ni adui.
Whether she sees
Kabisa.
Eh?
everyone is an enemy.
Kweli.
Prophesy.
Everyone.
Kila mtu anamuona ni adui wake. Yaani hana mtu anayemuona huyu labda huyu.
Everyone she sees that she's not a but everyone that
Yaani kila mtu anayetokea mbele yake ni adui.
Kweli kabisa.
Umetokea wapi?
where you
Sombetini.
Umetokea Sombetini.
Lakini mwenyeji wa Moshi.
Ni mwenyeji?
Mwenyeji wa Moshi lakini naishi Sombetini.
Ni mwenyeji wa Moshi lakini unaishi Sombetini.
you're from Moshi, but you live at
Ndio.
Okay.
Sombetini.
Okay. Nisikilize vizuri.
Listen very carefully.
Umefungwa kifungo kinachoitwa kifungo ambacho wao wanaamini ni kifungo kikamilifu.
You're locked down. An imprisonment called that they believe that it's a perfect imprisonment.
Nimeanza kwenye uzazi kwa sababu hatakiwi kuwa na mwanaume.
I started in your womb because she's not supposed to have a man.
Kweli.
Deeper man of God, they reveal the unveiled thing.
Hatakiwi kuwa na mwanaume.
Not supposed to have a man.
Oh yes, my
Huyu
This one.
deeper.
amesema alikuwa na kesi mbili.
She said that she had two cases.
Kesi ya kwanza ni nyongo kupasukia nini?
The first case is
Kwenye mwili.
Mimi sijawahi kujua kwamba kuna hiyo shida.
bile duct to burst in the body.
Kumbe kuna nyongo kupasukia kwenye mwili.
So the bile duct always bursts.
Aha. Kesi ya pili?
And the second case,
Kesi ya pili baba, sasa nilipokuja hapa ukanionekania, ukaniambia Kwamba nyota yangu iko baharini. Ukaniambia matatizo mengi na pamoja na kutolala. Kwa hiyo sasa
Sasa wewe daktari alikwambia nini?
daktari alinitibu kwa muda mrefu lakini wakashindwa. Maana nilienda hospitali mengi mpaka nikaandikiwa kwenda INDIA.
Ukaandikiwa kwenda INDIA.
Kwenda INDIA. Ndiyo.
Kwa sababu gani? Kwani umefanyia ngoja, amefanyiwa operation.
Ndio baba. Ndio.
She was operated 4 times.
Ina maana nyongo haikutoka?
Did the bile not come out?
Walipasua operation mbili ya tatu akashindwa, akaniambia mama unatakiwa tu uende INDIA sasa maana tumeshindwa kutoa nyongo kwenye mwili wako. Kipindi cha 2020 baba. Ilikuwa ni kipindi cha corona. Alafu pia sina ndugu ambaye ataweza kunihangaikia michango ya kwenda INDIA. Kwa hiyo sasa ikabidi sikuuliza baba, maana nilikuwa sina ufahamu wa kujua ni shilingi ngapi, nilikuwa naumwa sana.
Ilikuwa shilingi ngapi?
Ilikuwa ni operation ya tatu sasa. Kwa hiyo sasa ikabidi nikasema sasa nitapona kama KCMC wameniambia niende INDIA, nitaponaje sasa? Nikachukua kitendo cha kumuomba Mwenyezi Mungu, lakini nikaenda kwa wakili. Nikamwambia wakili, naomba uje uniandikie usia kwa sababu mume wangu hayupo, watoto watabaki kwenye shida, ndugu atakuja kutawala mali zangu.
Ngoja. Kwani wewe ni kabila gani?
Mkibosho.
Sawa kabisa.
Nikasema kwa sababu mimi alisha
I understand you, nakuelewa mama. Tuendelee. Ukaenda kwa wakili.
nikaenda kwa wakili nikasema sababu hayupo na mimi naona kama INDIA nafikaje na ndugu zangu ambao ataweza kunihangaikia michango walishafariki. Kwa hiyo mimi nimebaki tu mimi kama mimi kwenye familia ya mama yangu
Kwa hiyo ukaenda kwa wakili.
kwa wakili ili aniandikie mali ambayo nilionayo kwenye maisha yangu, watoto wasipate shida hata nikifariki.
Kwa hiyo umeshaona unakufa.
Maana KCMC
So you saw
Inabidi sasa unaanza kutafuta.
ndio baba. Maana KCMC walinikataa kaniambia niende INDIA. Sasa nikaona nakufa.
Hebu tuangalie tu huko. Tuendelee mama.
Nikaona nakufa baba. Kwa hiyo sasa nikamchukua wakili nikamwambia wakili, naomba twende tukaandike, kuna kitu nataka nikwambie. Wakili akaniambia ni kiasi fulani. Basi baba tukaandika mkataba, nikasema hata nikifa bahati mbaya japokuwa namwamini Mwenyezi Mungu, wacha niwache watoto, nije nife kishujaa, niwache watoto kwenye hali nzuri wasije katawaliwa na ndugu. Kwa hiyo nikaandika usia wangu.
Unaona? Matatizo yakisha miliki mtu
when problems dominate a person, they lack right decisions to make.
anakosa maamuzi sahihi. Halo, mwangalie jirani yako vizuri.
Hello. Look at
Mwambie kuanguka kwako inatokana na yale matatizo uliyosukiwa.
your falling neighbor. Depends on.
Yesu makofi kama unanielewa.
Give a good clap for Jesus if you understand.
Yuko hai lakini anajiandaa kufanyaje?
She is alive, but she's said to die.
Kufa. Sema Yesu nisaidie.
Say, Jesus, help.
Yes.
Basi nikasema nikifa sasa hivi watoto wangu watateseka kwenye familia kwa sababu ndugu ni wabaya kwenye mali za mtu. Na baba sasa yupo sema hata tangalia watoto. Basi baada ya kutoka hapo nikaingia tu kwenye kanisa fulani nikakaa huko nikasema, nikaachia ndugu wosia nikawaambia, jamani hata nikifa bahati mbaya nitafia kwenye maombi maana hospitali sina pa kwenda tena. KCMC wameshasema niende INDIA na sina tena pa kwenda pakubwa. Kwa hiyo nikabaki kwenye madhabahu fulani nikakaa huko mpaka baba nilipokuja kuona tena hii madhabahu ya hapa. Kwa hiyo nilipokuja hiyo tarehe 3 mwezi wa 11 nilichukua damu ya Yesu nikaenda kutumia kama vile nilipokuwa natumia dawa asubuhi, mchana na jioni.
Ile damu ya Yesu.
Ndio baba.
Ulichukua chupa ngapi?
How many bottles of the blood did you take?
Nilichukua vichupa viwili baba. Ulinipa vichupa viwili. Kwa hiyo nikamwambia Mungu, naomba Mungu napotumia hii damu ya Yesu Mungu naomba isiishe, natumia kama zile dawa zangu nilikuwa natumia kule mahospitalini.
Hebu naomba hiyo kichupa.
Hii nafanya dozi zangu maana mafaili nilikuwa nimeshaleta hapa baba.
Hizo faili iko wapi?
Where are the files?
Nilikuwa nimeleta kwa hapa baba.
Hebu naziomba.
Bring the files of
Kwa hiyo sasa nikatumia damu ya Yesu kutwa mara tatu kama nilipokuwa nakula dawa, maana dawa nilikuwa nakula kama chakula.
Asubuhi, mchana.
Mchana na jioni.
Mimi sijakutuma lakini.
Baba nilifanya tu hivyo kwa imani yangu, nisamee baba. Nikatumia damu ya Yesu kutwa mara tatu kama dawa nilipokuwa nakula dawa. Kwa hiyo sasa nilipokuwa nimetumia tangia siku zile. Kweli tangia siku ile nimeanza kutumia hivi baba tarehe 3 tarehe 3. Kuanzia siku hiyo nililala kama mtoto mpaka asubuhi watoto wananiamsha niambia mama.
Jamaa hajaja tena.
the man did not come again.
Mpaka leo baba hajawahi kurudi.
Pigia Yesu makofi.
Make a good clap for Jesus.
Ongeza makofi kwa Yesu.
Add your good clap for Jesus.
Toka tarehe 3 jamani nalala mpaka watoto wananiambia mama ni wewe, nikamwambia ni mimi mwana. Amka basi mama uende kazini. Basi baba watoto wananiamsha.
Sasa hivi unataka kufa?
Hapana baba. Mimi sifi kabisa.
Do you want to die?
Hauna mpango wa kufa?
Mpaka siku Mungu anasema njoo, lakini sio kwa ajili ya
Hebu muongezee Bwana Yesu makofi.
Add a good clap for Jesus.
Nani anakumbuka afya ya huyu mama ilivyokuwa?
Who remember how her health
Yes? Sasa hivi amerudishwa kwenye sura yake.
right? She is restored unto her.
Unajua ndio uzuri wa Yesu.
No, that is the goodness of Jesus.
Ngoja nikwambie kitu.
Let me tell you something.
Ukiona sura imekaa vibaya, wachana na Carolite.
When you see that your face is ugly, leave Carolite aside.
Njoo unyooshe sura hapa.
Come and remove your face here.
Ongeza makofi kwa damu ya Yesu.
A good clap to the blood of Jesus.
Maisha ya mtu hapa duniani
A man's life here on earth
yanaendeshwa na damu.
are driven by blood.
Damu ya Yesu tumepewa juu ya madhabahu hii kikamilifu.
The blood of Jesus. We are given upon this earth perfect.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Make a good clap for Jesus.
Haleluya. Kwa hiyo sasa hivi hutaki kufa.
Hallelujah. So you do not want to die.
Yaani baba, sio kwamba sitakufa mpaka siku Mungu anataka baba, sio kwa ajili ya mashetani ya dunia hii tena.
Kwa hiyo sasa hivi hakuna haja ya kufa tena.
Nitakufa siku Mungu anapenda baba, lakini sio kwa ajili ya makusudi ya binadamu. Hapana baba.
Aha.
Kwa hiyo sasa nikatumia damu ya Yesu kutoa mara tatu kama nilivyokuwa na meza dawa. Maana nilikuwa na meza dawa na shiba badala ya chakula, nilikuwa na meza dawa nyingi sana. Basi baba nikatumia damu ya Yesu kuanzia siku ile tarehe 3 mpaka dakika hii.
Tarehe
3 mwezi wa 11 ndio nilianza kuja hapa.
Aha.
Na sura yangu ilikuwa nikiangalia baba nikikaa kwenye kioo najiona mbaya. Lakini sasa hivi namshukuru Mungu napata usingizi. Nalala kama mtoto mchanga.
Hebu ngoja kwanza.
Namshukuru Mungu.
Ngoja kwanza mama.
Wait first, Mama.
Hizi zilikuwa za kwako?
Zote ni zipi baba?
Well, this yours.
Angalia kwanza kama ni za kwako, kwa sababu sasa unajua hapa kuna mambo mengi.
Look first if they are yours. Because here there are a lot of things.
Be Yesu makofi kwa ajili yake.
Make a good clap for Jesus for her.
Haleluya.
Hallelujah.
Hapa kuna watu, kuna mambo mengi sana. Mwambie jirani yako hapa ni hospitali.
There are a lot of things here. Tell you,
Hizi ni za kwangu baba.
Be Yesu Kristo makofi.
make a good clap for Jesus.
Na hizi hapa.
Zote ni baba, nimezunguka Tanzania nzima kwenye mahospitali mimi mpaka mtaji wangu wote umeishaga kabisa.
And this,
Wote.
Sasa ngoja. Na hii ni ya nini?
Hiyo ni ya kwangu, alinipiga na x-ray.
Na bado akakosa ugonjwa.
Siku nyingi baba tu, siku nyingi kama hizo nimeshinda tu kuleta na nyingine, lakini namshukuru Mungu niko safi.
Wow.
Amina baba.
Basi kama zilikuwa za kwake, nafikiri sasa hizi.
if they were hers, I know, I praise Jesus.
Bwana Yesu asifiwe. Chukua, toa.
Take this.
Ongeza makofi mazuri kwa Bwana Yesu.
Add a good clap for Jesus.
Haleluya.
Hallelujah.
Hey.
Hadi hizo ni za kwangu baba.
Hadi hizi.
Even these ones.
Ndio.
Hey.
Yeah.
Ni nyingi sana baba. Yaani nyingi niliweka ndani kama vile ni mafaili ya kuhifadhi ma document. Nyingi.
Mwangalie jirani yako.
Look at your neighbor and tell them Jesus.
Mwambie Yesu yupo. Angalia namna shetani anavyofanya kazi.
See the way the devil is working.
Kiasi kwamba wasomi waliokaa darasani wanachanganyikiwa.
And to the way intellect who have been in class are confused.
Hebu sema Yesu nisaidie.
Say, Jesus, help me.
Toa sauti kama unaelewa kinachoendelea. Sema ee Yesu, ninaomba unisaidie.
Say, oh Jesus, may you help me.
Pigie Yesu makofi mazuri.
Make a good clap for Jesus.
Adui yupo.
Enemy real.
Amen. Kuna vitu havihitaji madaktari.
There are things that do not need doctors.
Huo ndio kweli.
That's the truth.
Jina la Bwana libarikiwe sana. Kuna vitu havihitaji, kuna vitu havihitaji dunia, vinamhitaji Mungu.
Blessed be the name of the Lord. There are things that do not need. There are things that do not need the world. They need God.
Muda wote anazunguka mahospitali toka mwaka 2000 na ngapi?
All time she was
Na 18 baba.
since
Na 18
Na 18.
2018 until 2020.
mpaka 2023 ndiye anakuja kuona kwamba kuna kitu pale. Sema Yesu nisaidie.
Say, Jesus, tell your neighbor, be light and
Mwambie jirani yako kuwa mwepesi wa kukimbilia msaada wa Mungu.
to run unto God's help.
Pigie Yesu Kristo makofi mazuri.
Make a good clap for Jesus.
Yaani ndani ya mwezi wa 11 wa mwaka huu au mwaka ujao?
Within, is this this year or last year?
Tarehe 3 mwezi wa 11 2023.
Mwaka huu.
This year.
Ndio baba.
Maana yake juzi
Ndio baba.
That means few weeks.
ameshapona, ameshang'aa na nyota inakaa vizuri.
She's healed. She's shining already. And the star is
Amina.
Na mimi nataka ashike pesa
repositioned. I want her to have money.
Amina.
ili kichwa kitulie, kiache kuwazawaza kufa.
I had to stop
Amina.
Pigia Yesu makofi mazuri.
die.
Haleluya.
Hallelujah.
Mimi nataka Yesu akutokee mpaka uahirishe kufa.
I want Jesus to appear until you postpone death.
Ngoja niwaambie kinachowaua walokole.
Let me tell you, what kills foolish Christians?
Halo, ni kutoambiwa ukweli.
Alone. It's not leadership.
Unamkuta mtu anasema Yesu nakungoja.
You find a person saying, I wait for you, Jesus.
Hata ukitokea kesho naenda, ngoja apate hela.
But though you appear tomorrow, I go, let them
Akipata hela anamuomba Yesu atulie ajenge ufalme wa nani?
When they get money, they tell Jesus, when he build your kingdom, make a good clap for Jesus.
Pe Yesu makofi mazuri. Ongeza makofi kwa Yesu.
Those hands for Jesus.
Lazima uishi maisha yako katika jina la Yesu.
You must live your life in the name of Jesus.
Ushuhuda mwingine ni nini mama?
What's another testimony?
Ushuhuda mwingine baba, nilichukua mafuta hapa hiyo ya juzi Ijumaa. Mamangu ana tatizo la huku kwa Ikulu anakuaga mkojo anatoka free. Mamangu mzazi nilienda kumchukua kijijini. Ana matatizo ya huku Ikulu kwa wanawake huku mkojo unashukaga yenyewe. Kwa hiyo akitembea tu unashangaa tu mambo yameenda yameteremka.
Hivyo hivyo twende.
Haya baba. Kwa hiyo sasa nikachukua mafuta tu.
Hayajakukuta ndio maana unasikitika.
They have not before.
Mwambie jirani yako ukiona unasikitika, hayajakukuta.
Tell your neighbor,
Be Yesu Kristo makofi mazuri.
make a good clap for
Ehe.
Kwa hiyo asikii masikio kabisa, alafu sasa nikachukua hii mafuta nikamlaza kitandani kwangu, akalala, nikampaka huku kwa ikulu kwa wanawake. Tangia hiyo juzi baba Ijumaa. Yule pale mpaka sasa hivi analia na ananiambia nipeleke kule, nipeleke kule, nipeleke kule.
Ongeza makofi kwa Yesu. Yeah! Yeah! Power, power, powerful. That is God of my Father. Hey!
Jamani, mimi sijatumana mafuta ipelekwe ikuluni.
I have not sent the anointing.
Bwana Yesu atusaidie sana.
May the Lord help us.
Lakini kazi imefanyika haijafanyika?
But the work is done on
Mama kapona hajapona?
your mom you don't know.
Wanalo hawana?
Do they have?
Pigia Yesu makofi.
Make a good clap for Jesus.
Mwambie jirani yako Yesu ni majibu ya mambo yote.
Tell your neighbor Jesus is the answer to all.
Palipo na Roho wa Mungu, hapo ndipo penye uhuru kamili.
Where there is the Spirit of God, that's where there is full freedom.
Shangilie Bwana Yesu. Mama alikuwa na tatizo kwa muda gani?
Make a good clap for Jesus.
Yaani baba, mama watoto wake alikufa mfululizo wanne mfululizo.
For how long?
Watoto wake?
Wanne wale ambao anampaga chakula wameshapata na hela.
Mama yuko wapi sasa hivi?
Yule pale.
Kumbe yuko na hapa.
So she's here.
Asikii masikio baba.
Mama, hebu simama tupungie hivi.
Asikii masikio baba.
Pigie Yesu makofi mazuri.
Make a good clap.
Hata hayo masikio yatasikia. Kwa nini asisikie?
Even the ears will hear.
Amina.
Mwambie jirani yako hakuna kufa bila kusikia.
Tell your neighbor there is no death without Where is that anointing?
Yale mafuta yako wapi?
Mafuta nayo kwenye pochi baba.
Unayo?
Ndio baba.
Ukifika nyumbani piga kwenye masikio.
Ndio baba.
When you get home,
Iambie isikie.
Ndio baba.
anoint she will hear the
Atasikia kama alivyopona.
Amina baba.
way.
Be Yesu Kristo makofi mazuri.
Make a good clap for Jesus.
Yote yanawezekana kwake yeye aaminie.
Things are possible unto everyone.
Amen.
Ongeza makofi kwa Bwana Yesu.
Are those hands for Jesus?
Haleluya.
Amen.
Hallelujah.
Mwambie jirani yako Mungu anaweza mambo yote.
Tell your neighbor God is able.
Mungu anaweza mambo yote.
Hata yaliyoshindikana
Hata aliyoshindikana
Even
yanawezekana kwa neema ya Mungu.
they are possible by
yanawezekana kwa
Huyo
God's grace.
niaba ya Mungu.
mama nyota yake ilienda na maji.
This woman, her star went with floods.
Bwana Yesu atusaidie sana. Asante sana mama. Karibu kae.
Thank you, Mama.
Mungu akubariki.
God bless you.
Nyota yake ilienda na nini?
Her star went with floods.
Na alichokutana nacho hapa akutarajia.
And what she had encountered with, she never expected.
Yeye alikuja kwa sababu ana matatizo, lakini nilichoongea naye ni tofauti.
She just kept because she had. But what I told her was different from her problem.
Bwana Yesu atusaidie. Mama, nikuulize swali. Wewe umekuja hapa unaumwa na unataka upone.
Should I ask you a question? You came here sick and you want to heal.
Mimi nilikuambia nini ulipokuja hapa?
What did I tell you when you're here?
Uliniambia nitapona na nitakuwa safi na nitalala baba.
Nilikuambia nini? Nilikuambia nini kinakutesa?
What did I tell you?
Uliniambia nateswa na jini yuko baharini na nyota yangu imechukuliwa.
Naona?
You see.
Angalia.
See.
Nyosha mkono vizuri.
Right. That's very well.
Unaona hapa?
You see this hand.
Wangapi? Niangalieni vizuri.
Look at your palm.
Huu mkono una maana kubwa sana.
This hand has great meaning.
Pigie Bwana Yesu makofi.
Make a good clap for Jesus.
Huu mkono imebeba siri zote za maisha ya mtu.
Hand has carried all life secrets of a person.
Siri zote za maisha ya mtu.
All the life secrets of a person.
Ukiona unateseka, hapajapigwa nje, pamepigwa ndani.
When you see that you are not beaten outside, you're beaten inside.
Yeye alikuwa anatafuta solution nje, lakini kumbe ndani ndio kuna solution.
She was looking for solution outside, but inside there was a solution.
Bwana Yesu atusaidie sana.
May the Lord help us.
Bwana Yesu atusaidie.
May the Lord
Amen.
Zaidi ya miaka 10 anaambiwa hivi, anaambiwa hivi, lakini kwa siku moja tu nyota imerudi.
help us. More than 10 years, she told this and that. But within the day, the star is restored.
Pigie Bwana Yesu makofi mazuri.
Make a good clap for Jesus.
Kwa siku moja tu.
One day only.
Na matokeo ya nyota kurudi, afya.
When the health is restored, that the sign that tell your neighbor life is 5 things.
Angalia hichi kidole, mwambie jirani yako afya. Maisha ni vitu vingapi? Vitano. Position yako, ulinzi wako, uchumi wako, ndoa yako, kibali chako.
Nafasi yako, your protection, your finance, marriage, your favor.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus.
Haleluya.
Hallelujah.
Ukiona upigi makofi hujaelewa bado. Nasema maisha yako ndio haya, na ni lazima yaachiwe kwa damu ya.
Say, this is your life. Must be set free by the blood of Jesus.
Sema wataachia.
Say they will set it.
Kimojawapo kikishikwa umeenda na maji.
When one is grabbed, you are gone with floods.
Sasa huyu alichukuliwa jumla,
Now this one was taken totally.
ndio maana alikuwa anajiandaa kufa, haufi tena.
That's why she was getting set to die. You are
Amina baba.
Tena atakuwa siangiki.
not dead again.
Nani anajua siangiki?
She will be a young lady.
Atakuwa siangiki.
Asante Mungu.
She'll be a young.
Yaani atarejeshwa kwenye ule umri wa kwake.
She'll be restored unto because when she came here, she was stricken.
Maana alipokuja hapa tayari alikuwa ameshachangamshwa. Mwambie jirani yako kuna kuchangamshiwa.
Tell your neighbor there
Tunakuchangamsha.
Watu wanaona ni kweli amekufa kwa sababu hata sura yake ilikuwa inaonyesha ameshaanza kuwa.
is people, they see that because they saw that face was showing that.
Sasa huyu mama sasa hivi utamuona mzee hapa.
Will you see her grand?
Na hapa amemaliza wiki mbili.
And here it's only how about a month?
Akimaliza mwezi hajaolewa.
Is she not married?
Mchezo ni wewe.
Are you joking?
Pigie Bwana Yesu makofi mazuri.
Make a good clap for Jesus.
Yaliyoliwa na wachawi yatarudishwa kwako tena katika jina la Yesu.
What was eaten by the witch restored unto you in the name.
Amen.
Yoyote aliyemeza maisha yako atayatapika tena.
Whoever that has swallowed your life, they will
Sema fire.
say moto.
Name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
Ndio maana mimi sielewani na wachawi.
That's why I have no understanding.
Na yoyote aliyekuloga na amekuacha ukaja hapa leo atakoma kula alipo.
And whoever that has and they have left you be here today, they will suffer wherever they are.
Shangilie Bwana Yesu.
Celebrate Jesus.
Mungu akubariki sana.
God bless you, Mama.
Sana sana sana. Sikiliza, nyota imerudi.
Listen. Your star is restored.
Asante Baba.
Nyota, hebu sema nyota imerudi.
Your star. Say the star is restored.
Imerudi.
Sema tena nyota imerudi.
The star is restored.
Unaamini nitakachokuambia?
Do you believe what I'll tell you?
Naamini kabisa Baba.
Eh?
Naamini kabisa.
Ninaona maduka makubwa sana za hardware kwenye
I see
Amen.
mikono. Sijui mnanielewa vizuri kweli?
great hardware shops in her hands.
Eh? Sasa sijui kama akipata hela atakuja tena kanisani.
I don't know if she gets money, she'll come back again to church.
Mwambie jirani yako hela nayo inahitaji neema.
Money needs grace, neighbor.
Mpigie Bwana Yesu makofi mazuri.
Make a good clap for Jesus.
Haleluya. Niangalie, unapajua Dar es Salaam?
Hallelujah. Look at me.
Be Baba.
Dar es Salaam unapajua vizuri?
Do you know Dar es Salaam very
Napajua Baba.
Eh?
Napajua Baba.
Lakini sasa ukishika hela mchaga
If you keep money, Chaga,
tena mkibosho,
a kibosho one.
au tupige mizimu kwanza kabla ya hela?
Should we strike ancestors first before?
Eh? Pigie Yesu makofi mazuri.
Make a good clap for Jesus.
Haleluya.
Hallelujah.
Mwambie jirani yako yote yanawezekana
Tell your neighbor all are possible
kwa neema ya Kristo Yesu.
Kwa neema ya Kristo.
by God's grace.
Nisikilize.
Listen.
Huu ni wakati wako wa mafanikio.
This is your time of
Asante Baba.
Sawa sawa.
success.
Amina.
Nitakuelekeza mali zako zote ziliko.
I'll direct you where your treasure is,
Amina Baba.
Na waliofanya haya wapo.
and those who have done this are there.
Wapo.
They are there.
Wapo.
They are there.
Na hawako mbali.
And they are not, they are at home.
Wako nyumbani. Kuna kauli huyu mama ameongea kwamba alipoona dalili ya kufa akawahi kwa wakili.
When she saw, that means she knows.
Maana yake anajua. Wapo wawili.
They are two.
Niwashughulikie ama niwaache?
Should I deal with them or leave them?
Shughulikie Baba.
Eh?
Washughulikie Baba.
Wako wangapi?
They are two.
Wawili.
Wawili. Wako wawili. Sitaki niharibu hii familia kwa sababu nikimsema hapa na nimkumbusho anaenda kutembea na shoka.
I don't want to destroy what I said. And she's a kibosho, she go to kill.
Asiwezi kutembea na shoka Baba.
Sema Yesu nisaidie sana.
Say, Jesus,
Yesu msaidie.
Na hili mimi nataka niwashughulikie hawa watu hapa hapa.
I want to deal with these people right.
Asante Mungu.
Sema amen.
Amen.
Say amen.
Nakumbuka nilipo mkomboa huyu mama, nilimuita mtu anaitwa Elia, nikamwambia baki na wewe.
I remember when I delivered, I called Pastor Elia, one.
Eh? Ni wewe? Yes. Nilimwambia hakikisha huyu mama ana ulinzi wa kutosha, kwa sababu hawa watu wanamtafuta kwa gharama kubwa ya kipesa.
I told, make sure that this woman has protection because these people hunt her. The great cost financial.
Sasa leo nataka niwaonyeshe kwamba damu ya Yesu iliyomkomboa huyu mama ni zaidi ya pesa wanazomwaga kwa waganga.
Now today I want to show them that the blood of Jesus that has saved is more than the money that they give unto witch doctors.
Sema amina.
Amen.
Kama ni kesi,
If it's a case,
wapambane na mimi niliyetumwa na Yesu kumsaidia, sio huyu tena.
let them fight with who is sent by Jesus.
Asante Mungu, asante Yesu.
Not her again.
Pe Yesu Kristo makofi mazuri.
Make a good clap for Jesus.
Ongeza makofi kwa Bwana Yesu.
Add a good clap for Jesus.
Wangapi wanaamini katika neema ya Kristo?
How many believe in God's grace?
Ukristo sio hivyo tulivyoletewa wapendwa.
Christianity is not the way it's brought unto us.
Ukristo ni ufalme wa Mungu juu ya wanadamu.
Christianity is God's kingdom upon men.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Blessed be the name.
Jina la Bwana libarikiwe.
Blessed be the name of the
Amen.
Okay.
Lord.
Huyu mama mali zake zote zitarudi.
Amen.
Oh,
Zote. Kuna zingine zitatoka Dar es Salaam, zitamfuata Arusha.
some will the wrestler I will follow out.
Ninajua ninachokiongea.
Napokea kwa damu ya Yesu, napokea kwa
I know what I'm speaking.
Naelewa ninachokiongea.
I understand what I these people
Lakini hawa watu watashughulikiwa vizuri.
will be dealt unto properly.
Hizo pesa wanazotumia kwa waganga zitaisha piu.
The money that they're using for witch doctors will be finished.
Asante Mungu.
Ndio maana mara nyingi sana nawaambia watu, ukifunguliwa, ukikombolewa,
That's why I always tell people, when you're set free, when you're delivered,
tafuta security halisi ya maisha yako.
seek for ulinzi of your life.
Bwana Yesu atusaidie sana.
May the Lord, this altar is the altar.
Hii madhabahu ni madhabahu ya Mungu. Amen.
Amen.
Wangapi tunaelewana vizuri?
How many understand me clearly?
Kuna vitu vingi vya zamani ninavyovirejesha kutoka kwa mawakala wa nguvu za giza.
There are a lot of precious things that I stole from the agents of darkness.
Sasa hatuishii tu kukufungua, tunahitaji ufaidi maisha yako hapa duniani.
Now, we do not enter. We need you to live your life.
Pigie Bwana Yesu makofi mazuri.
Make a good clap.
Hakuna mtu aliyezaliwa kwa hasara.
There is nobody Everybody is born for profit.
Kila mtu amezaliwa kwa nini? Kwa faida. Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini kwa neema ya Kristo Yesu ameweza kugundua, kwa sababu nilikuwa niachane naye njiani.
But by God's grace, he has recognized because I could live when I set you free.
Kwa sababu nilimfungua, alafu majamaa zake wanapigana na mimi na yeye mwenyewe simuoni.
And the brethren were fighting me and I don't I was about to send her.
Nilikuwa nimkimbize. Bwana Yesu atusaidie. Mimi sitafuti washirika.
May the Lord, I do not look for members.
Ukija hapa ujue umekuja kupigania ndoto zako.
When you are here, know that you have come to fight for your dreams.
Mimi mwenyewe ni mshirika tayari.
I am a member already.
Mpe Yesu makofi mazuri.
Make a good clap for Jesus.
Haleluya. Yaani ukiona mtu amekaa hapa, ujue kuna kitu, kuna ndoto, kuna maono aliyo nayo na yanahitaji atokee.
Hallelujah. When you see a person seated, you know that there is a dream, there's a vision that they have, and they need to be.
Shangilie Bwana Yesu kwa makofi mazuri.
Make a good clap for Jesus kwa hiyo.
So ni lazima hawa watu washughulikiwe.
These people must be
Hata kama ajui kinachoendelea.
even she doesn't know what's going on.
Mama, simama.
Mama, be on your feet.
Wewe nenda kashike madhabahu ya Mungu, mshukuru Mungu.
Go and hold God's altar and thank.
Hii kesi mimi nitapambana nayo, nitawavua.
I will fight this case
Asante baba.
Mpaka waje kukuomba chakula. Mama, tunaomba chakula kidogo ya kula.
until they come to ask food from you.
Asante baba. Nashukuru sana baba.
Dawa ya mtu anayekwenda kwa waganga ni kuvuliwa vitu vyako. Angalia jirani yako, mwambie leo
Look at your neighbor and tell them today,
Leo hakikisha
hakikisha umewavua chako.
make sure you have removed.
umewavua chako.